Wako Paul Kirobi. Kwa sasa nitakuwa nakupasha mengi zaidi. Kumbuka na kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Familia moja katika eneo la Ngorongoroi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inaomboleza kifo cha mwanamke aliyepoteza maisha baada ya mvua kubwa iliyoambatana na radi na upepo mkali. Tukio hilo pia liliacha watu wawili wakiwa na majeraha na kusababisha uharibifu mkubwa wa makazi. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Ni huzuni katika kijiji cha Ngorongoroi, eneo bunge la Marakwet Magharibi, baada ya mvua kubwa iliyoambatana na radi na upepo mkali kuleta hasara na maafa. Mti mkubwa uliangukia mwanamke mwenye umri wa makamo aliyekuwa akiendelea na shughuli zake za kila siku na kumuua papo hapo.
Iliangushwa na kitu yenye hujui. Hii nguvu yenye ilikuwa hapa ni maajabu. Hii miti sote ziliangukia huyu mama ni miti more than 20.
Kwa familia na jamii kwa ujumla, pigo hilo limeacha pengo kubwa.
Upepo iliingia. Wakati upepo iliingia, ikawa ni ile miti kaanza kutetemeka, tukaanza kusema tujifiche. Ilikuwa mvua mara ya kwanza. Before kidogo, kumbe si mvua tena. Tukaona miti yote inakatika.
Wakazi wanasema kuwa kifo hicho kimewavunja moyo na kuwaacha wakihangaika kukabiliana na kifo hicho cha ghafla. Mume wa marehemu Pius Koech anasema alipokea taarifa za kifo cha mkewe kwa mshtuko mkubwa, akimtaja marehemu kama mwanamke mchapakazi na nguzo ya familia.
Na hata mtoto ako hospitali na tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, na sijui hata nitaenda kulipa hospital bill, sina pesa.
Mbali na kifo hicho, mvua na upepo mkali vimesababisha uharibifu mkubwa, huku nyumba kadhaa zikibomolewa na wakazi wengi kuachwa bila makazi.
Kila kitu imeharibika kwa nyumba na mvua tena ikarudi kunyesha tena ikaharibu tena zaidi. So tulitoka hatuna, sasa tuko kwa shida, hatuna nyumba ingine.
Sinaambia serikali wewe saidie sisi kabisa. Hii ni janga kubwa sana, gharama ni iko mingi.
Hatuna kitu chochote kwa nyumba.
Wakazi eneo hilo sasa wanaitaka serikali na wahisani kuingilia kati haraka, wakisema wanahitaji msaada wa chakula, malazi na huduma za matibabu. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Kifo cha Cyrus Jirongo, mwanasiasa mkongwe nchini, si pigo kwa familia yake pekee, bali pia ni hasara kubwa kwa chama cha United Democratic Party UDP. Chama hicho kinaendelea kuwa na viongozi waliochaguliwa na walioteuliwa katika ngazi mbalimbali za uongozi nchini. Mwandishi wetu Violet Auma amefanya mahojiano ya kipekee na mwakilishi wa wadi ya Lugari, Gray Moi, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDP. Katika mahojiano hayo, Gray Moi amebainisha kuwa marehemu Cyrus Jirongo alikuwa na mipango ya kuwania urais mwaka 2027 akitumia chama chake cha UDP kama jukwaa la kisiasa.
Kenya na vile vile wakazi wa kijiji hiki cha Mbaya wameweza kupatwa na mshtuko na pigo kubwa haswa kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge eneo hili Cyrus Jirongo na vile vile ambaye ni kinara wa chama cha UDP hapa katika nchi ya Kenya. Ikumbuke kwamba Cyrus Jirongo ni jina ambalo linajulikana sana katika siasa hapa nchini Kenya. Alikuwa mbunge eneo hili katika mwaka 1997, vile vile akawa minister na vile vile baadaye mwaka 2007 vile vile akachaguliwa kama mbunge eneo hili la Lugari kunradhi. Mwaka 2013 alikuwa miongoni mwa wale ambao walitafuta kiti cha urais hapa nchini Kenya. Mwaka 2022 akawa ni miongoni mwa wale ambao waliweza kutafuta kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Hivyo basi amekuwepo katika nyanja ya siasa na vile vile kama nilivyosema, yeye ni kinara wa chama cha UDP. UDP kunao viongozi ambao wameteuliwa, wamechaguliwa katika chama hicho, na mmoja ni Gray Moi ambaye ni mwakilishi wadi wa Lugari hapa eneo ambalo tuko kwa sasa, ambayo ni Lugari Sub County. Naomba usonge Kidogo Mheshimiwa Moi, naomba uweze tu kutujuza wewe mwenyewe katika siasa yako ulipatana mwanzo kabisa na Cyrus Jirongo lini, ambaye sasa ndio kinara wa chama chako ambacho uliweza kuchaguliwa?
Kwa majina ni Mheshimiwa Gray Moi Amutete, nikiwa MCA wa Lugari Ward. Na mimi kujuana na Mheshimiwa Jirongo tulijuana mwaka wa 1996 na tulijuana kisiasa, na wakati huo nilikuwa treasurer wa KANU katika sub branch hii, na tukaendelea mpaka wakati ameingia bunge. Akishaingia bunge tuliendelea na yeye akapewa minister, tukaendelea na mpaka saa hizi niliungana na yeye na nikaingia chama chake ya UDP, na ndicho nimesimama nacho Lugari last election, na nikapata nafasi ya kuwa mbunge wa Lugari katika gatuzi la Kakamega.
Wewe wakati mtu anakuuliza Jirongo, wewe unamkumbuka vipi Jirongo? Ni mtu aina gani haswa?
Jirongo ni mtu ambaye Kenya hii sijaona mtu kama huyo. Ni mtu mkarimu sana, ni mtu ambaye ukiwa na shida, ukiona Jirongo akikwambia hana kitu, hana kweli hana, lakini akiwa na kitu he sacrifice kukupatia chochote kile anacho, uende ufanyie kazi yako. Na ni mtu ambaye alikuwa na maendeleo hapa Lugari wakati alikuwa mbunge, na watu wengi wanamwenzi.
Wakati alikuwepo mbunge hapa mwaka 1997, vile vile akaja kuwa mbunge mwaka 2007. Yale mambo ama miradi ambayo aliweza kufanya eneo hili ambayo kwako wewe unakumbuka na labda pengine miradi hiyo bado iko mpaka sasa ni kama ipi?
Ile miradi Cyrus Jirongo alifanya haswa, alikuwa kwa mambo ya masomo sana, na kuna shule nyingi ambazo zilikuwa za ambazo hazijiwezi, matope nini na nini, lakini alijaribu. Lugari ilikuwa haina shule nyingi za permanent, but wakati wa Jirongo alijaribu, ingawaje hakumaliza zote.
Ni miongoni mwa wale viongozi ambao wamekuwa wakisukuma sana umoja wa jamii ya Waluhya, na pia umeweza kuzungumzia mipangilio ambayo alikuwepo nayo kabla ya hiki kifo chake, labda pengine kama unaweza gusia tafadhali.
Mipangilio ile Cyrus alikuwa nayo, tumekuwa kwa kongamano la UDP delegates mwezi wa miezi miwili iliyopita, na alikuwa amepangilia mipangilio yake yote, na haswa alituita sisi watu wa delegates wa Western, ambapo ni Kakamega, Vihiga, Bungoma, Mount Elgon na Busia, na tulikongamana Naivasha kwa siku tatu, na haswa yeye alikuwa na wakati wa kura alikuwa anataka tufanye kazi grassroots, kwa grassroots, kwa nyanjani, ili 2027 alikuwa anakuja kusimama upresidenti. Hilo ndio jambo alinisisa, anasema hataki kitu ingine ndogo, ila ile kitu anataka ni kwenda kusimama upresidenti.
Sasa Mheshimiwa Gray, nashukuru sana kwa muda wako. Huyu ni Mheshimiwa Gray. Naomba usonge kidogo tu tafadhali. Sawa, Mheshimiwa Gray Moi ambaye ni mwakilishi wadi wa Lugari ambaye aliweza kuchaguliwa kwa chama cha UDP, akizungumza nasi tu kuhusiana na zile mipangilio ambazo wamekuwa nazo kama chama na vile vile tu kwa kiduchu kuzungumza kuhusiana na safari ya Cyrus Jirongo ambaye amekuwa ni kinara wa chama cha UDP na vile vile alikuwa ni mbunge eneo hili la Lugari kwa vipindi viwili. Na hivyo basi kwa familia, wakazi wa Lugari, wa Kenya kwa jumla na vile vile tu wale marafiki, sisi kutoka hapa TV47 tunaombeni ya kwamba Mungu aweze kuwapatia nguvu na kuwatia nguvu haswa wakati huu mgumu ambapo ameweza kumpoteza kinara wa chama cha UDP na vile vile aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Kutoka hapa kwangu sina la ziada. Naitwa Violet Auma.
Asante sana Violet Auma kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo, familia moja katika kijiji cha Kororuma, eneo bunge la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia, inaomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kurejesha nchini mwili wa Fanis Amai aliyefariki dunia mwaka jana nchini Saudi Arabia alipokuwa akifanya kazi. Familia inasema kwamba kurejeshwa kwa mwili huo ni muhimu ili marehemu azikwe nyumbani kulingana na mila na desturi za jamii ya Iteso.
Mniletee mimi mtoto wangu kama mwezi, mlipe mtoto wangu, nikuje tu nilie kwa nyumba yangu.
Familia moja katika kijiji cha Kororuma, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, inaomba serikali kuwasaidia kurejesha nyumbani mwili wa mpendwa wao aliyefariki dunia nchini Saudi Arabia zaidi ya mwaka mmoja uliopita.
Mama mtoto mwenyewe amekuwa mtu kila mara hospitali, maana stress ya mtoto wake. Kule wanaishi ni maisha ya rental, imekuwa maisha ni magumu.
Kwa mujibu wa familia hii, marehemu Fanis Amai mwenye umri wa miaka 30 alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi alipokuwa akifanya kazi ya nyumbani katika taifa hilo la milki za Kiarabu.
Alipoenda kule kufanya kazi ya nyumba akakuwa mgonjwa, na akakuwa mgonjwa for about 2 weeks only, akakufa.
Baadaye mwili wake ulizikwa huko miezi miwili baada ya kifo chake, jambo ambalo familia inasema linakiuka mila na desturi za jamii ya Iteso ambazo zinataka marehemu azikwe nyumbani kwao.
Mila za Mwafrika, asipoona mtoto wake na ameambiwa tu amekufa, hawezi kuwa na amani. Hata sasa hivi tunavyozungumza, mama ya huyo msichana hayuko sawa, ni mgonjwa.
Babake marehemu James Epuret anasema Fanis alikuwa nguzo muhimu ya kiuchumi kwa familia tangu alipoenda kufanya kazi nje ya nchi mwaka 2019.
Alitengeneza hii nyumba tena akanieleza nisi plaster hii nyumba, yeye ataleta tiles ya nyumba. Hata chakula ile tulikuwa tunakula kule, yeye ndio alikuwa anatoa.
Anasema kifo chake kimeacha pengo kubwa na huzuni isiyo na kifani.
Ninaomba tu please, kama mnaweza kuona mimi mtu masikini, mniletee mimi mtoto wangu kama mwezi, mlipe mtoto wangu, nikuje tu nilie kwa nyumba yangu.
Pacha wa marehemu Moses Ijia anasema maumivu ya kumpoteza dada yake ni makubwa zaidi kutokana na uhusiano wao wa kipekee kati yao.
Mimi so far mtu kama mimi, huyo ni twin sister wangu. So mimi maombi yangu tu kubwa, naomba tu serikali tuweze kuturudishia, waangalie tu vile watafanya waturudishie. Maombi yetu tu kubwa ni hiyo, ndo tupate amani.
Familia inaeleza kuwa imekuwa ikifuatilia swala hilo kwa kutembelea mara kwa mara afisi za Wizara ya Mambo ya Kigeni nchini Nairobi bila mafanikio. Kwa sasa wazee wa ukoo wamelazimika kuanza kufikiria maandalizi ya matambiko ya kimila endapo mwili wa marehemu hautarejeshwa nchini.
Tungetoa mkomba wa ndizi kuvalisha nguo ya huyu mtoto, alafu tuchimbe kaburi na sisi tunaweka.
Kufanya mambo ile ya kitambo ya wazazi, ya wazee, ya kubeba vitu ati twende tuzike hiyo vitu, hapana.
Mwaluse Meshak, TV47.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika kufanikisha malengo ya maendeleo nchini. Akizungumza wakati wa utiaji saini wa mkataba kati ya kampuni ya Bamburi na Sinoma CBMI kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha klinka eneo la Matuga, kaunti ya Kwale, Rais Ruto alisema mradi huo utaongeza uwezo wa viwanda nchini na kusaidia utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Aidha, alieleza kuwa mradi huo utatoa nafasi za ajira na kuweza kuimarisha uzalishaji wa saruji kwa miradi ya barabara mingi nchini.
These investments have a clear objective: to position Kenya firmly on the trajectory to a first world economic status driven by productivity, innovation, and industrial depth. Our plan is that in the next 30 years, by God's grace, we want to cut down the number of people living below the poverty line by half. And we want to do that without necessarily burdening taxpayers or endangering the country with borrowing. And that is why we have developed alternative mechanisms of how we are going to do this, using mature assets that we have as a country and leveraging those by putting together private-public partnership where we can bring on board more private sector resources into the development of public infrastructure.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, mtazamaji, imekatika dakika 15 baada ya saa 7 kamili. Tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Big up, big up.
Sawa basi. Nasema, that ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Washikadau wa sekta ya elimu na wazazi katika kaunti ya Kiambu wametoa wito kwa Wizara ya Elimu kutoa mgao wa fedha za shule mapema ifikapo mwaka ujao ili kuweza kupunguza gharama kwa wazazi. Wazazi hao wamelalamika kuwa wanahofia kuachiwa gharama zote za watoto ambao wanaingia gredi ya 10, ambapo wanafunzi hao watakuwa wanajiunga na sekondari ya ngazi ya juu.
We have seen previously that the capitation has not been there, and especially the third term, and even the other terms, the money that was allocated to every student was not able to be given. So even the principals, they are worried. As they are going to receive the grade 10, they are worried because they don't have money, and even they are wavering, asking themselves how they are going to manage the grade 10. So it is my appeal to the government of Kenya that they will be able to do all means that they can make sure that the capitation is there, and then we shall have a smooth running of the grade 10 as they enter to senior school.
Tunaomba like they will equip each school according to what they are going to be handling in that school. So the laboratories should be there. Kusikuwe na mwanafunzi ana feel like they are not being given enough, because hiyo ndo kitu CBC imekuwa challenging. Mwanafunzi wa private school na government schools kulikuwa na different privileges. So we are hoping that in high school wata bridge hiyo gap, kila mtu akuwe equal so that all of them are able to achieve what they want to achieve in future.
Naam, na tukiachana na hayo, asilimia kubwa ya wajane katika kaunti ya Trans Nzoia imebainika kuwa wanapitia changamoto kubwa kimaisha, hasa katika kutekeleza majukumu muhimu kama elimu ya watoto wao. Hali hii inadaiwa kusababishwa na kunyimwa haki mbalimbali ikiwemo ufadhili wa elimu unaotolewa na serikali. Isaac Fwamba anatupasha mengi zaidi.
Mara tu janga la kifo linapoikumba jamii, mara nyingi watoto hubaki wakiwa na upweke, hali inayosababisha mahangaiko makubwa wanapojaribu kukabiliana na maisha baada ya kuwapoteza wazazi. Si mayatima pekee bali hata kina mama wajane hulazimika kukabiliana na hali ngumu mara baada ya waume zao kufariki kutokana na sababu mbalimbali. Elimu ya watoto ni moja ya changamoto kubwa inayokabili wajane hao, huku ugumu mkubwa ukiwa katika kupata ufadhili wa elimu haswa unaotolewa na serikali.
Watoto wetu masomo yao yamekuwa ngumu. Wakati hata tunaenda kwa ofisi, tunaenda kuomba tusaidiwe na wale walipewa majukumu ya kukaa kwa ofisi. Wakati wanajua tu wewe ni mwanamke mjane, wanakuambia enda utarudi kesho. Wakati unarudi huko kesho, unakutana na mama mwenye ako na mzee amechasiwa fomu kwa pesa ya pasari. Lakini wewe wakati unaanza kuuliza maswali, wanakuambia mama, kuwa mpole, kuwa mpole, mambo yako tuko tunayakumbuka. Na hivyo watafanya hivyo mpaka vile imeisha.
Hali hii imesababisha baadhi ya watoto kukatiza masomo yao na wengine kujiingiza katika utumizi wa mihadarati na matumizi ya dawa za kulevya.
Napata watoto ni werevu sana, lakini kwa ajili hawana fedha, watoto hapa wanajiingiza kwa vitu ambavyo si vizuri. Utachingia, ameingia kwa dawa ya kulevya, ameingia kwa bangi, ameingia kwa vitu mpaka inafika mahali tunapata hawa watoto waliokuwa wazuri ambao wanatakana wasome, hao ndio wanawapata kwa vitu ambavyo si vizuri, ya wizi nini.
Wakazi na wanaharakati eneo hili wameelekezea lawama wanasiasa wakidai kuwa wanatoa ahadi zisizo za kutimizika hasa wakati wa kampeni, hali inayoendeleza mateso kwa wajane.
Kwa kusema kweli, wanasiasa wa sasa ni wajanja, kwa sababu hakuna mwanasiasa ambaye amestick katika mpango wake wa kazi. Kwa mfano kama hapa kaunti, ile kitu tutasikia kwa viongozi wetu ambaye wako ofisini ni mambo matatu. Watakwambia kitu ya one term, watakwambia mambo ya Kasongo na mambo ya Weta. Wakiongeza jambo la nne watataja mlipuko, mwenye hana msimamo.
Wito sasa unatolewa kwa serikali kuwawezesha wajane kupitia miradi ya kiuchumi, biashara na uwekezaji ili kuwajengea uwezo wa kujikimu na kusaidia elimu ya watoto wao.
Mfano hawa mama wanapolia mambo ya biashara, hii soko ya Masinde Muliro, hawa mama wote wangelipewa vibanda na wafanye kazi, ingemalizika, wangekuwa na raha wanafanya kazi. Lakini leo kuna viongozi hawazungumzii hata hiyo soko itaisha lini, so hawana mipango yoyote. Hapa mashinani pia hawakuji. Hawa watu wote ukiangalia, tuseme tumeita wenye makaburi kwa boma, Lakini utakuta kwamba hao viongozi hawajawahi enda matanga ya hawa watu. So hawajui kama watu wanakufa ama watu wako hai. So wanasiasa, mimi naomba waachane ubabe, wakuje wafanye kazi.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Fwamba kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba naibu kinara wa chama cha ODM Simba Arati amepuuzilia mbali kuwa chama cha ODM kimedhoofika, akithibitisha kuwa chama hicho kipo imara na tayari kuwa serikali ijayo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza mjini Eldoret pamoja na kinara wa ODM Seneta Oburu Oginga, Arati alisema kuwa nguvu ya ODM imeenea kote nchini, tofauti na vyama vinavyotegemea maeneo machache. Viongozi hao akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga walisema kuwa Kenya inaweza kuwafikia na hata kupita mataifa yaliyoendelea chini ya uongozi bora. Aidha, wametoa wito kwa vijana kujisajili kama wanachama wa ODM na wapiga kura na kusisitiza kuwa chama hicho kimejipanga vyema kisiasa.
Watu wengine wanasema ati chama yetu ya ODM sasa itasambaratika. Tumekataa. Nyinyi wana ODM mmekataa, mmekataa.
Sisi kama wanachama wa ODM, nitaongea baadaye, nimesema hii nchi, sisi kama chama cha ODM tutatengeneza serikali ama tutakuwa katika serikali na wale watu wanafikiria kama sisi.
Tumekuja kuhakikishia ya kwamba sisi kama viongozi ambao baba alituacha katika chama chini ya uongozi wa party leader wetu Dr. Oburu Oginga, hakuna siku hata moja tutaachilia chama ianguke ama isambaratike. Tutashikilia chama na sisi kama viongozi pia tutasimama kwa umoja.
Na tukiachana na taarifa hayo, kwingineko ni kwamba utafiti mpya uliofanywa na bodi ya misheni ya kimatibabu ya Kikatoliki umefichua viwango vya kutisha vya ukatili wa kijinsia wakati katika kaunti ya Siaya. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa visa vingi haviripotiwi, huku ukatili katika mahusiano ya karibu ukiibuka kuwa aina iliyoenea zaidi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, meneja wa programu za bodi hiyo Hilary Ngeso alisema matokeo hayo yanaashiria mgogoro mkubwa unaodhoofisha afya ya umma pamoja na mshikamano wa kijamii. Aidha, aliongezea kuwa takriban asilimia 97 ya wahalifu wanafahamika kwa manusura, wengi wao wakiwa ndugu wenzi wa karibu au watu wa karibu nao, hali inayoibua maswali mazito kuhusu muundo na maadili ya jamii ya kaunti ya Siaya. Alisisitiza haja ya kuboresha utoaji taarifa ili kuimarisha mifumo ya ulinzi wa manusura na kuhusisha jamii katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia.
From the findings that we reported today, there are a couple of issues that probably are really mind-blowing that really to the people that are in this space should be able to get us worried. From the data that we shared today, it came out that about 97% of the people that perpetrate this violence are known to the survivors. So they're either their siblings, they're either their intimate partners, they're their brothers. So this basically tells us that as a county, it is important to be able to start asking ourselves, what has happened to the social fabric of our community if people are being either violated by people they know? Then what are some of the things, or what are some of the conversations, homegrown conversations and dialogue that we need to have amongst ourselves about trying to understand some of these issues? One of the other things that came up, because one of the issues has been that GBV is there and there are a lot of figures that are there, but what came out today is the fact that we are significantly seeing gross underreporting of these GBV cases. One of the significant findings from the study noted that about 66.7% of people that have been violated do not report some of these cases. So that means that the figures that we have, so as they may, they do not necessarily paint the bigger picture of what is in the community. And that means we might really be, or we might have probably been responding to an issue, but we do not have the bigger picture of what that issue looks like.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tukielekea maeneo mengine huko katika kaunti ya Nakuru, zaidi ya wanafunzi 100 wa zamani wa shule ya upili ya Menengai katika kaunti ya Nakuru wanaiomba serikali kutambua vikundi vya wanafunzi wa zamani katika shule za sekondari, wakidai hatua hii itaweza kusaidia kuimarisha umoja na kutoa jukwaa la mawasiliano ya kitaaluma. Wakizungumza mjini Mombasa, wamesema kushirikishwa kwa vikundi hivyo kunaweza kuchangia katika mijadala ya sera na maendeleo ya taasisi za elimu. Pia wametoa wito kwa serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya shule na kuangalia njia za kutumia ujuzi wa Wakenya waliojifunza au kufanya kazi nje ya nchi.
Coming together, that is one way of starting to form a force. Every time that people come together, they come up with a formidable force. If I may be a bit biblical, when the Tower of Babel was built, the God himself looked down and said, if they are able to do this, when they put their minds together, nothing will be impossible for them. So when you get people coming to put their minds together, they are creating a force, and whichever field they go in, be it political, be it social, be it economic, it is always bound to flourish.
Menengai has almost become a pale shadow of what it was during our days, which has really become our great concern right now. And we are trying to see as a team, what is it that we are going to do to try and bring back the glory of Menengai High School to back to where it was.
Even other people based outside the country. Like there's one person who is always commenting when we put something in the social media from the 70, 75 class based in New Zealand. And when we did the painting for the school, when they came to Kenya, they had to go to Menengai High School with their family to visit and see. Is it true? Is this happening? And it creates some excitement.
Na tukiachana na hayo, serikali na mashirika ya kijamii zimetakiwa kuwekeza zaidi katika elimu ya kiufundi kwa vijana wa mitaa na tabaka la chini kama njia ya kupunguza utumizi wa mihadarati, mimba za mapema na uhalifu miongoni mwa vijana. Wakizungumza wakati wa hafla ya 9 ya kuhitimu wasichana 28 waliohitimu kozi za ulimbwende na ushonaji katika eneo la Ronda katika kaunti ya Nakuru, viongozi wa kidini wamesema kwamba mafunzo hayo yamechangia kupunguza uovu na kuwawezesha vijana kujikimu.
Bishop Dr. Gilbert Adagala.
And we have been doing a program for girls as well as boys, those who are vulnerable within our vicinity, in order to reduce the crime rate, in order to reduce unemployment, in order to deal with the well-being of our society. A learned child, an informed child, is a blessing not only to the family, but also to the community. We are urging the government to partner with us, the national government, the county government, the sub-county government, because we are dealing with our community, we are dealing with the vulnerable girls and our children. Let us work together, help us with the tools that are required, financing. We have this class, this is the ninth graduation we are having here today. Those who have graduated from this institute, they have self-employed themselves. Others have been employed in companies.
So many of our girls outside there, they are found in a lot of funny things because they are not kept. Let us come as a society or a community and equip this institutional and make it a reality to the people of Ronda.
Tumekuwa na wanafunzi wengi. In total, wanafunzi wamepitia kwa mikono zangu wamekuwa over 300 students. So that's a big number. Na when we teach, we don't just teach, we empower them.
Normally, anytime we see graduates standing like the way they are standing and dressed, we also pray that God opens the job market doors, isn't it? Kwa sababu mtu hasomi ili aweze kuonyesha certificate zake, anasoma ili Mungu afungue milango aweze kupata kazi.
Ndio kauli ya wakazi kutoka maeneo hayo. Wazazi na walezi wametakiwa kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wao wanalindwa ipasavyo dhidi ya dhulma na unyanyasaji. Kauli hii imetolewa na afisa wa watoto wa kaunti ndogo ya Kibwezi Stephen Jenga wakati wa sherehe ya mapema ya Krismasi katika kituo cha yatima cha Tumaini chini ya uangalizi wa kanisa la PCEA. Jenga amesisitiza kuwa wazazi na walezi ni nguzo muhimu katika malezi ya watoto na wana jukumu kubwa katika kuunda mustakabali wao.
Aidha, mhubiri wa kanisa hilo Mchungaji Stephen Mwaringa amewahimiza wanajamii kudumisha utamaduni wa kushirikiana na kuwajali walio katika mazingira magumu wakati wa Krismasi na hata baada ya sikukuu hiyo.
Wazazi waweze kuembrace child protection. The child protection component is very important. Ni ya muhimu sana watoto wetu walindwe kutokana na abuses ambazo ziko pale nyumbani, ndiposa waweze kuembrace welfare ya organizations.
So programu hii ya watoto wetu mayatima, normally it is guided by the church, na mara nyingi tukiwa hivi kama siku ya leo, kila mwaka tunakutana kuwapatia zawadi ya Krismasi, kwa sababu tumekuja kutambua ya kwamba si wote wakienda kule makwao wanapata nafasi ya kusherehekea Krismasi pamoja. Kwa hivyo tunafanya hivi, we are being guided by the Bible, James chapter 4 verse 17, ambayo inatuambia kwamba iwapo unajua kutenda mema na ukose kutenda, basi hilo ni dhambi. Kwa hivyo Mungu ametuongoza katika huu mstari kwamba tutendee haki hawa watoto, tuwatendee wema msimu wa Krismasi, na wao wakitoka hapa, maana tutawarelease leo waende na wazazi wao nyumbani. Sasa wakienda nyumbani, kuwe kuna kitu ambacho wataweza kusherehekea huu msimu huu wa Krismasi.
Leo ni siku yetu ya kushare na wa beneficiaries ambao ni wa guardians na watoto, na pia kuwahimiza watu msimu wa Christmas that we share and show love to others, na pia kureach wale hawajiwezi.
Tumekuja kuwapea motisha, kuambia kwamba wanaweza. Wengi wetu tulisomea hapa, tumekuwa hapa, tukaenda university. So tumekuja hapa kuambia that it's very possible. So tumekuja kushare na wao na kumotivate ambao watu ambao wanataka kutusaidia wakuje, wakuwe open kutusaidia.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wito unazidi kutolewa kwa sekta za umma na kibinafsi nchini ili kuzingatia mifumo bora ya utawala kama njia ya kuhakikisha huduma za haki na zenye ubora kwa Wakenya kutoka matabaka yote. Wakizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa maafisa 50 na utawala waliopitia mafunzo chini ya mradi wa GEMIP, wadau walisema kuwa kuimarisha utawala bora ni moja ya njia za kuboresha utoaji huduma na kusaidia maendeleo endelevu nchini. Waliongezea kuwa maadili, uwazi na uwajibikaji vinapaswa kuwa msingi wa utendaji kazi katika taasisi za umma na kibinafsi.
These are the new governance professionals who are going to take us into the future. They have been undergoing mentorship for the last couple of months. One of the key things that we are looking to enhance is our mandate as articulated in Article 10, subsection 2C and D of the Constitution, which talks about the national values of Kenya and the good governance principles that we aim to practice in this country.
It's during this initiative that I was able to secure myself an opportunity in governance. And I'm thankful for the learnings that we have had during the program. And going into a governance assignment at the moment, I feel empowered. I feel that I have a community to come back to for career guidance and support.
And I believe it's not just the end of this, but for them, it's a beginning of a new journey. And I believe the learning they have done, the learning they have got, the practical experience they have gained will help them be better leaders in the society and to make a difference in every sector where they are.
Na tukifululiza hadi katika kaunti ya Busia, wazazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kujitokeza kikamilifu kusaidia watoto wao kuendeleza masomo wakiwa nyumbani, hasa kupitia mazoezi ya vitendo ili kuhakikisha kwamba kuna utekelezaji bora wa mtaala wa elimu ya umahiri wa CBE. Wito huo umetolewa huku serikali ikiendelea kuimarisha mtaala wa CBE ambao wadau wa elimu wanasema kwamba umewezesha wanafunzi kutambua vipaji vyao mapema. Akizungumza katika shule ya msingi ya Our Lady of Grace and Compassion Mundika, wazazi na walimu walisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wanafunzi, wazazi na walimu ili kuelewa vyema mtaala na kuepuka mgawanyiko uliojitokeza baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mitihani ya KPSEA na KJSEA. Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Busia Stephen Arinde ameonya kuhusu kudorora kwa viwango vya elimu na kuitaja jamii kushirikiana ili kuinua sekta ya elimu katika kaunti ya Busia.
Ujumbe ni kwamba
Wazazi waweze kushirikiana na hawa watoto pamoja na walimu kuona kwamba hizi talanta za watoto zinawafaidi hawa watoto wetu.
The coming class 2026 to support teachers and administration so that they may abide by the school rules, which is only hoping for the best. CBC is a good curriculum. We realized that this year when we began embracing CBC, we achieved not only in class but even in the sports.
Our team here, as you can see, our support staff, our teachers, they have really encouraged us to move on and not just look on the past of what you have not accomplished. Just keep on moving and moving and moving until one day you can accomplish. As you can see, I've really accomplished it through a lot of struggles.
It instills the livelihood skills to the peoples, and that one I can bear witness as a parent in this school that my son has acquired the necessary skills in terms of livelihood skills and application of the talents as a result of the CBC.
Dakika 40 zikiwa zimekatika baada ya saa 7 kamili. Mtazamaji, wacha tuchukua mapumziko mengine mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CPU unit ni Pune.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Wazazi na wanafunzi waliomaliza gredi ya 9 mwaka huu wameomba Wizara ya Elimu isibague wanafunzi hasa kwenye mchakato wa kuwaweka katika shule za sekondari za ngazi ya juu. Kulingana na baadhi ya wazazi, wanafunzi wa shule ya kibinafsi huwa wanajizatiti na kupita mtihani, lakini baadaye hawapati shule nzuri. Hivyo basi wanaiomba serikali iangalie pia wanafunzi waliosomea shule za kibinafsi kwa kuwaweka katika shule bora za ngazi ya juu.
We have seen previously that the student who have been enrolled in private schools, despite performing very well, very well in the primary school or now the junior school, because we are talking of now the junior school, when it comes to the placement to the senior school now, formerly now the high school, you find a student has, or rather the pupil has performed very well, but simply because he come from a private school, placed in a not quite competitive school compared to the performance. So my clarion call would be to the government at least to consider the private school, and if the student or the pupil has performed well, to be commensurate with the performance in terms of placement in high school. That one I would really hope it will happen.
Naam, na tukiachana na hayo kwa sasa, wacha tufululize hadi katika kaunti ya Migori ambapo polisi katika kaunti ya Migori wanaendelea kushika doria baada ya baruti kupatikana kwenye daraja linalounganisha miji ya Masara na Sori. Kulingana na taarifa ya wakazi waliopiga ripoti, bado haijulikani ni nani aliyetega baruti hiyo, kauli ambayo imezua hofu miongoni mwao, na sasa wanaitaka idara ya usalama kuimarisha ulinzi hasa wakati huu wa sherehe za Krismasi. Tukio hili linajiri huku wageni kutoka maeneo mbalimbali wakiendelea kufika Migori kushiriki tamasha la utamaduni wa jamii ya Luo. Aidha, hapo kesho Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria tamasha hilo kama mgeni mheshimiwa na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo. Kwa sasa wasafiri wamelazimika kutumia njia mbadala ili kufika kwenye tamasha za mashua na michezo ya jadi katika ufuo wa Seja, eneo bunge la Nyatike.
Kwa kuwa kuna vitu zimewekwa hapo, hatujafurahia kwa sababu hata wamama wetu wenye wanafaa kwenda biashara ng'ambo ama au watu wa pikipiki ama wagari wenye wanafaa kuendesha wakipita hapa hawajafanya kazi yao kwa kuwa hizo vitu zimetegwa hapo. Tulikuwa tunaomba serikali watengeneze daraja ingine, kwa kuwa hii daraja yenye iko hapa hata magari zinaanguka kwa kuwa iko katika kona mbaya.
Hii daraja ilijengwa kitambo sana. Kwa saa hii, kulingana na teknolojia ambayo imefika siku ya hizi, hii daraja ni kidogo. Pia tunaomba serikali atupee ulinzi vizuri. Juu ukifika usiku huwezi pita hapa saa 2 kuendelea hapo juu. Ukifika saa 2 unanyang'anywa mabike. Ukifika saa 2 unanyang'anywa pesa. Unaweza pata hii distance kutoka hapa kwa daraja kwenda police station huko Makalda ni mbali. Ukienda Nyandema kuna police station, ukienda Kaboba kuna police station. Sasa tunaomba serikali ili hii jambo isitendeke tena, walete police station karibuni. Juu hapa ni msitu yote.
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, zaidi ya familia 1200 katika eneo la Chonyi katika kaunti ya Kilifi zimepokea taa za sola kupitia mradi unaolenga kupunguza matumizi ya mafuta ya taa na kuni. Mpango huu unalenga kuboresha upatikanaji wa nishati mbadala na kupunguza athari za kiafya na kimazingira zinazohusishwa na matumizi ya nishati ya kawaida. Wakazi wa eneo hilo wamesema kwamba upatikanaji wa mwanga wa sola utawapunguzia gharama za kila siku na kurahisisha shughuli za nyumbani. Wazazi pia wameeleza kuwa mwanga huo utasaidia watoto kusoma usiku, jambo ambalo linaweza kuchangia kuboresha masomo yao.
Sasa mafuta yenyewe yalikuwa yanatumiza kwa sababu ile kipimo ya shilingi 50 basi ni mafuta kidogo sana. Tena kule ambako tunaenda tukaichukua ile mafuta pia nako ni hatua. Sasa tunasema tunashukuru kwa sababu tangu hili shirika la Pulani lilipoingia basi limetusaidia. Hata saa hii wametuletea mataa ya sola, basi wametufungua sana pakubwa sana, kwa sababu mimi ninasema nashukuru, manake nitakuwa sita itakuwa iko hapo basi. Nikipika ni taa, kwa kulala ni taa, mtoto wangu pia atasoma kupitia sola. Mimi ninasema ni asante.
Tunashukuru sana kwa sababu nyakati za nyuma hata mpaka saa hizi, jana tayari tuliteseka, wengine tuliingiliwa na siafu kwa vile kulikuwa hakuna moto. Basi tumetatizika sana, hata mpaka tukatoka nje na watoto tukalala nje, watoto wakahangaika. Tungelikuwa na mwanga tungeliona ni wapi tutaingia na ni vipi tutafanya.
Namna tukiingia michezoni kwamba Bandari FC imeratibiwa kuchuana na Posta Rangers muda mchache ujao kwenye mechi ya ligi kuu ya kandanda nchini uwanjani Annex. Bandari wanalenga kushinda mechi hii ugenini hasa baada ya kufurusha aliyekuwa kocha wao Mohamed Borji. Hayo yakijiri, KCB watawakaribisha APS Bomet ugani Kasarani saa 10 kwenye mechi za kesho. Shabana watamenyana na Mara Sugar, Tusker FC wapimane nguvu na Nairobi United, huku Kariobangi Sharks wakiwaalika Bidco United.
The changes we can do in the team, basically they're there, because I think we've not won in quite a long time, and yeah, we really need to try a few players, see if we can get the win. And I know and believe that after the goal we scored in our last match, we are going to build on that, and yeah, I'm sure we're going to come out of something and just make sure when we score, we defend well, and yeah, look for the 3 points. First of all, it's also about concentration and make sure that our focus is right, because I think yeah, we've been making schoolboy mistakes, and they've really cost us. And I hope in the next one we try as much as possible and avoid them. And I just hope the player state of mind is at a place whereby they can be concentrated and make sure that they more communication on the pitch. And yeah, I think we must avoid those mistakes.
Kwingineko ni kwamba Manchester United iliandikisha sare ya bao 4.
To rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
Roma iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Como 1907 jana usiku kwenye ligi kuu ya soka nchini Italia. Bao la kipekee na la ushindi lilifungwa kunako dakika 61 ya kipindi cha pili cha mchezo. Kufikia sasa Inter Milan imeshikilia katika nafasi ya kwanza na 33 baada ya mechi 15 mbele ya AC Milan na Napoli.
That's Ramon.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hizo za michezo imebakisha dakika 2 kabla ya saa 8 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana mtazamaji kwa muda wako kuanzia mwendo wa saa 4 hadi kufikia sasa. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na asante sana wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Mchana mwema.